Mama. Karen.
Nakupenda sana. Sina jinsi. Inabidi tu. Najua hapa ulipo utapata msaada.
Karen, Karen, Karen.
Kwani unamfahamu yule mama eh?
Yeah. Ni mtu ambaye niliwahi kuonana naye miaka mingi kidogo. Lakini tuache ipite tu. Sawa.
Hapa chuo kuna kila aina ya starehe, lakini kama umekuja kusoma utasoma. Kama baba nimekupa huo ushauri, soma kijana wangu. Unachotakiwa kufanya ni kusoma kwa juhudi kubwa sana. Wako watoto wamelipiwa ada kubwa sana, lakini hawajui nini wamefuata. Wanafanya vile ambavyo wazazi wao hawajaelekeza wafanye. So mimi kama baba nakuelekeza kijana wangu, fanya vile ambavyo mimi nategemea wewe ufanye. Sawa sawa.
Sawa mzee, mimi nimekuelewa na nikuahidi tu kuwa nitasoma kama ambavyo unaniambia.
Hamjambo eh?
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba. Ah, okay, basi mimi niwaache. Tutakutana na dada yako hapo. Mimi niko ofisini.
Haya, hamna shida mzee.
Haya.
Naona upo na rafiki yako mpya.
Yeah. Yeah, mpya hapa tu lakini sisi tunajuana siku nyingi.
Vipi nyumbani hawajambo?
Hawajambo, mama anakusalimia. Yaani tulikuwa tumekumisi mno.
Nimefurahi kukuona tena dada yangu.
Ah, naona ulikuwa unapata darasa hapo.
Eh, si unajua tena wazee hawa. Kuna vitu walikuwa wananielekeza hapa vya kufanya. Nimeelewa vizuri. Basi mimi naona tungeenda class.
Okay.
Kuna historia nimeipata hapa chuoni kwetu kuhusu watafiti walishawahi kufika hapa. Na hawa watafiti kila kitu ambacho walikichunguza inasemekana walikihifadhi katika kitabu kinachoitwa LAMINATION.
Hizo habari umezipata wapi?
Ni habari tu zinazozungumziwa. Na mimi nilivyozipata nikaambiwa kwamba kitabu hicho ulikabidhiwa wewe.
Nikabidhiwa mimi? Yeah. Hapana. Hicho kitabu sijakabidhiwa na sifahamu chochote.
President, hebu muogope Mungu basi. Kwa hiyo inasemekana watu wanakusingizia?
Hapana, sifahamu Glory. Na mbona huwa unatafiti sana kuhusu hicho kitabu?
Yes.
Nimeshindwa kuja ofisini kwako lakini kuna changamoto kidogo.
Changamoto gani?
Kuna mwanafunzi mwenzetu ana changamoto ya ada. Ada ilisababisha mpaka akashindwa kufanya mitihani. On my side nilimshauri aandike barua ya kuomba kufanya special, lakini tunaelekea sasa kukaribia kwenye special lakini bado hajakamilisha hiyo ada.
Na pesa inayodaiwa ni kiasi gani mpaka sasa?
Mpaka sasa bado milioni 1.
Baada ya kupewa hizo changamoto, hatua zipi zingine umezichukua kama rais wa chuo?
Binafsi nilimshauri aandike hiyo barua ya special. Lakini pia nilimshauri pengine tujaribu kutafuta kwa taasisi binafsi, huenda akapata hiyo ada ili aweze kuweza kufanya mtihani wa special.
Okay, basi mimi naingia ofisini. Kama sio leo basi kesho asubuhi naweza kuja naye ili nione namna ya kumsaidia.
Sawa, nitashukuru sana lecturer.
Siku njema.
Asante.
Kwa mapenzi ni hodari, choyo kukusifia, wala hauna dosari.
Mimi nampenda yule pale baba. Simpendi kipombogo. Tafadhali baba, naomba unielewe. Akili yangu inafikiria Sahil. Moyo wangu anautawala Sahil. Na hata mwili wangu baba ni mali ya Sahil. Sahil ndio chemchemi ya furaha yangu. Na yeye ndiyo hatima yangu. Kuna tofauti kati ya ndoa na harusi. Harusi ni kwa ajili ya marafiki na familia na wageni waalikwa. Na msimamo wangu utabaki pale pale. Sipo tayari kuolewa na kipombogo. Kipombogo sio chaguo langu.
Fanya kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri tujaradie na lamination la.
Pole mwaya. Pole sana dada. Tumeona upo peke yako, tumekuja kidogo tukusapoti. Tukufariji.
Msiba wengi sherehe. Kulia peke yako hainogi. Msibani inabidi mlie wengi ili kusapotiana.
Alafu moja ni nguvu, tengano udhaifu.
Sasa je, na huo umoja wenyewe inabidi msibani mwe mnalia kwa pamoja, inakuwa na nguvu.
Hawezi kulia kwa udhaifu udhaifu.
Sasa je.
Pole sana.
Na moyo unanawiri mbolea ya mapenzi yako, ubazidisha methali nitegue na nau zako.
Una shida gani Belinda?
Amna, mimi niko sawa tu.
Unanidanganya, si ndio? Unamfikiria mtu ambaye yupo huko ujue anafanya nini? Eh? Huo ni udhaifu unaoonyesha. Na wewe ustahili kuwa hivyo. Kaka yako mimi si nipo, wasiwasi wako ni nini? Eh?
Sitaki kuona ukiwa hivyo kabisa. Huyo Sahili mwache na maisha yake, naona maisha yako. Kwa nini ni nani kwako? Hebu nyanyuka tuondoke. Mbona unakuwa mjinga mjinga wewe? Hebu twende.
Ingawa nimeshaomba nije kufanya special, lakini sina njia yoyote hiyo ninayoiona ambayo inaweza kunipatia hii milioni 1 ninayodaiwa. Hafizi pamoja na Shemsa hawezi kunipatia hii pesa, japo wana huruma na wanaonyesha kunisaidia.
Lecturer! Tayari mtihani umeshanipita lecturer. Nimeomba nafasi ya kufanya special na nimepewa, lakini kwa sharti ya kwamba nitafute kiasi cha pesa kilichobakia na nilipe kabla ya huo muda wa mtihani. Ila kiukweli kabisa sina njia yoyote hiyo naweza kuipata hiyo pesa ili nilipie ada. Hivyo naona kabisa hata hiyo siku itafika na nitashindwa kufanya tena mtihani.
Unatumia muda mrefu sana kuzungumza Zanura. Unajua kwa jinsi ulivyo mrembo unaonekana hujatumika sana. Mimi kukulipia hiyo milioni 1 sio swala la kuzungumza sana. Utaratibu ni ule ule, toa utu upate kitu. Je, uko tayari? Kwa hiyo umekuja mbele yangu kutoa machozi, si ndio? Basi endelea kulia mpaka malaika Mungu atakapokuja kukupa msaada.
Lecturer!
Mhm.
Nimekubali lecturer.
Kwa hiyo sasa hivi au baadaye?
Vyovyote tu sawa, iwe sasa hivi au baadaye.
Okay.
Lecturer. Kwa hiyo bado unaendelea na project ya kuharibu wasichana. Hivi ufahamu kuwa wasichana wamezaliwa na wazazi wao? Ingekuwaje kama wewe mtoto wako angefanyia hivi vitu? Unajua thamani ya mwanamke kweli wewe? Mwanamke ni kiumbe chenye thamani kubwa. Anaweza kuzaa watoto wenye kuliendeleza taifa kiuchumi. Kwa nini unachezea wanawake? Unawachukuliaje wewe?
Pole sana Keke kwa kunielewa vibaya. Mimi ni mtu ambaye naheshimu sana wanawake, na ndio maana niko tayari kumpambania ili aweze kutimiza ndoto zake. Hivi haujui kama Zanula ameshindwa kufanya mtihani kwa sababu ya kutokamilisha ada? Sasa mimi ndio napambania ili aweze kufanya mtihani. Umenitafsiri vibaya Keke. Mimi sipo hivyo. Mimi natambua wanawake ni mama zetu, dada zetu, wake zetu na ni viongozi wetu pia. Na waheshimu sana na kuwathamini. Usijali mama, wewe mtihani utafanya tu. Mimi nitakupambania nitahakikisha utafanya mtihani.
Kama kweli umeamua kumsaidia ili afanye mtihani ni vizuri. Na nikupe pongezi kwenye hilo. Ila nikupe onyo Zanura. Chonde chonde. Usije ukauza utu wako kwa sababu ya kufanya mtihani. Hapo utakuwa umejidhalilisha wewe kama mwanamke na umedhalilisha wanawake wote hapa duniani.
Zanula, usiwe na wasiwasi. Mimi nitasimamia kila kitu. Wewe mtihani utafanya tu mama. Okay? Unanielewa?
Inasemekana Keisi ameamua kuhama chuo kwa sababu Dr. Jaydan amemfelisha mitihani yake. Wale wote si wanampenda Keke, kwa hiyo lecturer ameona njia ya kumshika Chris ni kumfelisha mtihani.
Wewe, mapenzi ni hisia bana. Hivi nyewe kwa akili zenu mnaweza mkakaa chini mkapenda sehemu msipopendwa? Hamna kitu kama hicho.
Mapenzi ndivyo alivyo. Unaweza ukampenda huyu, huyu akapendwa na mtu mwingine.
Mapenzi ndivyo alivyo vipi? Kwa fikira zako kabisa na kukazani lecturer anampenda sana Keke. Hamna kitu kama hicho. Alikuwa anataka achape kisha aondoke zake.
Guys, mmemwona Zanura?
Yaani unajua mambo yako yamekuwa mengi sana.
Sorry guys, nimefanikiwa kumuona Zanula.
Hapana, mimi sijamuona.
MK! Tunamtafuta Zanula, sijui mmemuona.
Taarifa za Zanula tunazo, ila kuzipata sio rahisi. Mpaka ugharamie, semeni, tuambie alipo au tukamwambie haje hapa au tuachukue tuwapeleke huko alipo. Kila kifurushi na gharama yake.
Acheni masiala. Tuna shida naye serious.
Tunawakopesha, najua hamna hela, mtulipe kwa wakati. Tumemwona mara mwisho akiwa na lecturer Jeda na wakipanda gari wakitoka nje ya chuo.
Ametoka nje ya chuo na lecturer?
Ndio. Na kwa uzoefu wangu wale itakuwa anaelekea hotel na sijafahamu hiyo hotel ni ipi.
Sawa. Mnaweza mkaenda tu.
Sawa. Vipi? Unaona wivu? Wakoko si huyu? Au basi.
Kwa ninavyomjua lecturer Jaydan, naanza kupata mashaka makubwa mno. Isije ikawa Zanula amefanya maamuzi magumu ili aweze kupata pesa ya kumalizia ada kufanya mtihani.
Mimi mwenyewe nawaza hivyo aise. Hebu mpigie kwanza simu tujue.
Hapokei.
Okay, sawa. Tuondoke.
Piga vitu, piga vitu wewe.
Tiki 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 tiki.
Pole mwaya eh? Maskini ya Mungu kachoka mwenyewe.
Unafikiria mchezo?
Hapana bwana, sio huko.
Sikia, sikia. Kidogo tu.
Niache.
Kidogo, sikiliza.
Niache. Niache.
Hatujui kesho yetu, hatujui hata baadaye, yote sio kwa uwezo wetu. Wewe umepewa mdomo, wenzako wala haongei. Wewe umepewa kizazi, mwenzako hana. Wewe umepewa miguu, basi furahi. Mwenzako amepewa magongo, ndo mwendo.
Sihitaji kukuuliza ulikuwa wapi wala ulikuwa unafanya nini Zanura. Ila tu njia unayoitumia kupambana ili kufikia ndoto zako. Usisahau kuwa utu ni kitu cha thamani zaidi. Kamwe usiuze utu wako ili upate pesa ya kulipia ada. Please Zanura.
Nakupenda sana Shemsa, lakini wakati huu nahitaji kubaki peke yangu walau hata kwa masaa mawili tu. Please, nakuomba, nipo chini ya miguu yako.
Nijalie yaliyo mema, niyashinde wanadamu. Ya Rabbi naomba salama, najiona naenda kuzama. Nijalie Rabbi, mimi niyashinde wanadamu. Ya Rabbi naomba salama, salama niyashinde wanadamu. Dua zangu mimi, dua zangu kwako wewe, dua zangu mimi naomba uzipokee. Ya Rabbi, mimi naomba salama. Mimi naomba salama, mimi naomba salama, naomba salama.
Habari ya wakati huu wapenzi na wafuatiliaji wote wa kazi zetu, tukimaanisha tamthilia yetu pendwa kabisa ya Lamination na tamthilia yetu nyingine mpya ya Mwendo Kasi. Naomba niwape taarifa kwamba tuna chaneli yetu mpya huko YouTube inayoitwa Mahili Media. Tunawaomba wapenzi na mashabiki wote twende tukaisubscribe chaneli hiyo, kwa sababu hivi punde tamthilia yetu mpya ya Mwendo Kasi itaendelea kubaki kwenye chaneli hii ya Sahil Mahili, lakini ile tamthilia yetu ya Lamination itaruka kwenye chaneli yetu hiyo mpya inayoitwa Mahili Media. Na tunafanya hivyo ili kuondoa msongamano, kwa sababu zinaporuka tamthilia mbili kwenye chaneli moja, kuna wakati kunatokea kucheleweshwa kwa episodi ili kupisha tamthilia nyingine episodi yake iruke. Sasa kuondoa hilo na kutambua kwamba watu wana kiu ya tamthilia zote mbili, kuna watu wana kiu ya Mwendo Kasi na kuna watu wana kiu ya Lamination na kuna watu wana kiu ya zote, basi moja tutaenda kuiachia kwenye chaneli yetu mpya inayoitwa Mahili Media. Ni kama Dula umemuita Abdalla tu, yani baada ya Sahil Mahili una search Mahili Media, una subscribe pale, unaenda kuifuatilia Lamination. Hivi punde itakuwa inaruka kupitia chaneli hiyo. Kwa tunaomba mkaisubscribe kwa wingi, na tutakuwa tunaweka link tunaipost kwenye chaneli yetu hii hiyo, chaneli mpya, ili tuweze kuifahamu na wote tukaifuatilie huko. Thank you. Lamination tunayo, Mwendo Kasi tunayo, hakuna kupoa hapo. I love you my fans.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination la lamination la lamination